Naam, mimi naitwa Aroni mzee wa kitaa. Mimi niko kitaa, mtaa mmoja unaitwa Mabatini hapa, na ni mtaa ambao ni maarufu sana katika jiji la Mbeya, na ni mtaa ambao ni zamani ulikuwa na matukio mengi zaidi, na hapa nipo kwenye duka moja la Mama J Stationery. Ni pamoja na kitaa ambacho nimetembelea kwa hivi leo, ambapo nimkuta mshikaji wangu anaitwa Boniface. Boniface huyu jamani, jamaa wangu wa karibu sana sana sana. Kwa hiyo nimeamua ngoja nifunge ziara toka huko niliko mpaka nikamfuata huyu Boniface. Na hapa nipo na Boniface. Boniface, mambo vipi?
Fresh, niambie.
Poa kabisa mzee. Mambo?
Safi.
Mambo anasemaje?
Ah, Mungu ana save sana unajua.
Sasa lengo kubwa na kukufuata wewe bwana Boniface ni kujua changamoto ambazo unapitia wakati wa kitaa, kazi zako za kitaa hapa ulipo ofisini. Vipi bosi wangu, unapitia na changamoto gani?
Ah, bro, changamoto ziko nyingi, ni nyingi, ni nyingi, na kila siku nazipata changamoto mpya hivyo. Changamoto ziko kibao, sema najaribu kuziendo. Unajua mteja anapokuja, mwingine amekasirishwa na mume wake, mwingine amekasirishwa na mke wake huko, mwingine labda mechi ikafungwa anakuja na kukaribia namna gani vipi, lakini una mwendo vile ambavyo amekuja na mwendo, lakini japokuwa anauza, lakini lazima mtake care.
Naam. Okay.
Eh.
Ehe, vipi mwanangu hapa kitaa nani, issue gani ambazo wewe ukifanya unakipata kipato zaidi na siku zote?
Mm.
Achana na hapo unaposhinda, kuna story nyingi za kitaa, unajua wana wa kitaa nini, lazima upate chochote kitu kutokana kwa wana vipi.
Mm.
Hiyo story na hizo issue ni issue gani mzee?
Issue kupiana tu madili ya kawaida, unasema mambo ya kupigana. Wewe mwanangu, kuna misha imetokea, njoo upige. Hii ndio misha kama hizo, maana mshikaji amekupigia simu, labda ukashika kamera umpigie mtu picha, maybe ukashuti hivyo, maybe unataka kumwandikia mtu stories, unamwandikia afu unampelekea hivyo, misha kama hizo.
Naam. Na usie.
Eh.
Sasa mwanangu, hapo ni kuuliza swali dogo tu ambalo ni la kizushi.
Mm.
Umeoa?
Mwanangu, ah! Sasa kwenye kuoa hapo mzee. I'm single. Of course I'm single now. I'm single, ila inshallah Mungu akipenda miaka inayokuja nitameli nitaoa, lakini sasa hivi bado niko single.
Naam.
Mm.
Okay. Vipi kwenye maisha yako unapenda kuwa kama nani?
Kwenye maisha yangu cause mimi nafanya vitu vingi, ndio maana nafanya vitu vingi, afu na role model wangu mimi wako wengi sana kwenye vitu ambavyo mimi naifanya. Maanake naandika stories, script writers, naandika songs na nafanya shooting, napiga picha, unajua vitu vingi, yani vitu vingi, hata na vitu vingi vya kufanya cause na YouTube pia ipo, na channel yangu YouTube ipo YouTube inaitwa bwwtv Empire hiyo, yani na vitu vingi vya kufanya, yani na vitu vingi vya kufanya, yani viko vingi pia, wanamuziki ya vitu kama hivyo.
Naam. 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 Okay. Naam. Okay. Wimbo gani ambao unapenda katika hiyo career yako ya maisha?
Nyimbo ambayo napenda kuimba au napenda kusikiliza?
Yaani wimbo ambao wewe umesema kwamba unapenda muziki, unapenda kuimba.
Mm.
Sasa ndio maana nasema hivi, wimbo gani ambao unapenda kuimba katika maisha yako?
Mm. Ah, katika maisha yangu kuna ngoma moja hivi ya Ben Pol kipindi kwa school.
Naam.
Ah, I say so poa, ina story ndefu katika maisha yangu, ina story ndefu ndugu mtangazaji.
Hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo mzee.
Eh? Ah. Haya, poa. Uzuri sio sura ma pozi na maumbile kama ni nani nini nana, bali uzuri tabia, pozi na maumbile kama wengi wanavyodhani. Kama hivyo mzee, kama hivyo.
Okay. Basi nashukuru sana mzee Boni. Huyu ni Boniface mzee wa kitaa ambao nimevuka mipaka mpaka Mabatini nimemkuta Boniface. Boniface ni mzee wa kitaa na nimefika hapa. Jamani, karibuni. Mimi naitwa Aroni mzee wa kitaa. Kwenye TV yetu inaitwa BWW TV. Karibuni sana. Asante sana.